Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo, na matumaini yangu ni kwamba utakuwa uko vizuri kiafya, na kama hauko sawasawa basi Mwenyezi Mungu aweze kukujalia afya irejee katika hali yake. Karibu sana, hapa ni maeneo ya Ubungo, Dar es Salaam, ambapo tumekuja hapa katika kijiwe cha magazeti. Lengo ni kutazama vichwa vya habari katika magazeti ya michezo siku ya leo yameandika nini hasa, na tutasoma na kujadili na wadau ambao wako hapa wanajaribu kupitia na kuona kile ambacho kimeandikwa. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, karibu sana Ijumaa ya leo, na nyuma ya kamera ni Albert Mringo, yanahakikisha kila nukta ya jambo linakwenda vizuri. Karibu sana mzee wangu, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko vizuri?
Niko poa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Bwana mimi mnyama.
Mnyama. Sasa bwana, gazeti la Mwanaspoti wanasema Yanga mechi 4 tu fresh. Unaamini mechi 4 Yanga wakishinda wanaweza wakawanyang'anya taji?
Ah, ni ngumu hiyo.
Eh?
Hiyo ni ngumu hiyo.
Kwani
Ngoja sisi tuende, ngoja kwanza sisi tutoke huko. Alafu tukirudi hapa tunapiga stop kwanza.
kwa mkirudi hapa mnakuja kushusha watu kileleni.
Kama kawaida. Kama kawaida mzee.
Lakini hawa sasa hivi wamekuwa tofauti, wamewacha alama 8.
Alama 8 sio kitu. Alama 8 sio kitu. Msimu uliopita walituacha alama 10. Alafu nini kilichofanyika?
Mkawa mnaziokota.
Ah, tunaokota, tunatia kapuni, watu tunaondoka.
Lakini msimu huu anasema wenyewe, si unaona kina Mwamnyeto hawa, kina Saidon Ntibazonkiza, kina Nkane, kina Mayele, Yanga imebadilika.
Hayo majina tu. Vita mbinu. Msimbazi kuna mbinu. Vita ni mbinu siku zote. Unaweza ukawa na mizinga nini nini kila kitu, lakini mtu ukapigwa tu, akupigwa watu anapiga makofi unaogopa unarudi ndani.
Umesemaje?
Vita ni mbinu. Unaweza ukawa na mizinga kila kitu, au sio bwana? Watu wanapiga makofi unasema wanarudi ndani, unasema watu wapo wengi, kumbe makelele tu. Vita ni mbinu brother. Kwa hiyo Mayele sijui Tibokenkiza sijui nani, hayo ni majina tu.
Na wewe hakutisha anavyotetema Saido yule Mayele.
Achana naye huyo. Hizo habari achana nazo.
Bana. Na kwenu nyie Simba hapa mnasema mmeiba mbinu Zamalek. Gazeti la Mwanaspoti nasema Simba aiba mbinu Zamalek. Alafu gazeti la Champion wenyewe wameandika habari nasema Simba ya watumia wa Morocco kuwavuruga Berkane. Habari unaipata kwenye ukipata nakala yako ya gazeti la Champion. Nyie mmeiba mbinu gani? Maana yake Jumapili mnacheza dhidi ya RS Berkane Morocco. No, kuna mbinu inaonekana mmeziiba.
Narudia tena na nukuu kama nilivyorudia mara ya kwanza. Masuala ya kuiba sijui mbinu sijui nini nini. Sasa hizo mbinu kuja kumiba kumpiga mtu wa Jangwani ama vipi?
Berkane si kimataifa kule mko nje.
Lazima uchukue huku na huku, yani kuja kupata kuchanganya na vya kwako unapata kitu kizima.
Wao Berkane kumbe naye Jumapili hatoki.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Wewe umeona juzi? Morrison mpaka afanya nini pale?
Hatari.
Hatari.
Morrison ashiki.
Ashikiki Morrison. Kwa hiyo tunawaambia Jangwani wakae tu mkao. Yaani sema wakae mguu mmoja nje mguu mmoja ndani.
Yaani hawana uhakika.
Hawana uhakika. Master key tunazo sisi.
Master?
Key tunazo key sisi hapa.
Wewe mkifika
Sisi ndio kufungua, sisi ndio kufunga. Na tushafungua tena tukifunga tukaingia ndani ya mtu akutungilia kufungua.
bwana, mimi nakushukuru sana.
Bwana nashukuru sana.
Yupo pia mdau mwingine naye anapitia magazeti, japokuwa yeye anaangalia gazeti la Nipashe hapa, Raia Mwema na nini, anaangalia habari ambazo zimejili huko Ukraine na kadhalika, lakini sisi tunaamini Watanzania bana, watu wa mpira. Heshima yako brother.
Salama, habari gani?
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismail.
Wewe shabiki wa timu gani kwa hapa Tanzania?
Mshabiki wa Yanga.
Yanga Afrika. Mwanaspoti wanasema Yanga mechi 4 tu fresh. Unaamini mechi 4 zinawatosha kuchukua ndoo ya ligi kuu?
Ligi Kuu Tanzania Bara. Yaani haina pingamizi.
Haikatai.
Haikatai, yani haina pingamizi, yani haina kuuliza. Hata mashabiki wenyewe wa Simba wanajua hilo.
Wanaelewa.
Wanaelewa hilo. Yaani Yanga kubeba ndoo mwaka huu ni si jambo la kuuliza. Yaani ni lazima yani.
Yaani jambo la Yanga kuchukua ubingwa msimu huu.
Yani sio hiari, yani hatumuombi mtu, ni lazima. Vitendo vinaongea. Vitendo vinaongea. Mimi japokuwa kikosi tulichonacho mwaka huu sio kikosi cha kubeza.
Nini kinawapa jeuri hiyo?
Yaani ni kikosi ambacho kimetimia kila idara. Yaani idara ya ushambuliaji, idara ya ulinzi. Kikosi cha mwaka huu ni tofauti na cha mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu Tuna asilimia fulani yani kwamba kombe linatua Jangwani pale.
Na ukiwaangalia Simba wanavyowaka huku kimataifa, hauhofii kwamba wakihamishia ile nguvu huku wanakunyofoa kileleni?
Zile yani wale kule wana kule wanachokifanya wakija hapa ndo kiboko yao. Yani wakija, angalia juzi mechi hii ambayo tumewagonga wale jamaa ambao waliwapiga.
Wale wa Morogoro.
Wale wa Morogoro wale waliwatisha Simba. Wale wa jamaa kule wale hawamjui Simba. Sisi tunamjua Simba kindakindaki. Yaani Simba sio kumtisha Yanga mwaka huu.
Kwa mwaka huu yani.
Simba hata afanye vipi kimataifa, lakini akija hapa lazima akae.
Kwa hiyo Simba anaweza akachukua ubingwa wa Afrika wa CAF Confederation, lakini akija huku atoboi.
Hapa atoboi, hata afanye nini?
Kwa hiyo hata achukue ubingwa kule huku.
Hapa atoboi, kule hata achukue. Hapa si Simba tunamkalisha. Tunamkalisha Simba.
Bana huyu jamaa anajua.
Jamaa mwenyewe anajua huyu. Huyu jamaa anajua. Brother, uongo?
Brother, kichwa ni kichwa tu. Kichwa yani kichwa hakiwezi kulingana na sikio siku zote. Kichwa hakiwezi kulingana na sikio.
Sasa Yanga na Simba nani kichwa nani sikio?
Simba ndio kichwa.
Nani alianza kuanzishwa au?
Alokuambia nani? Huyu jamaa hajui. Simba ndo baba lao, Yanga ndo baba lao, sio Simba.
Au mimi.
Yanga ndo baba lao. Yanga ndo baba lao.
Bwana unakubali?
Yanga ndo kila kitu.
Yanga sawa kwa baba lao sio solution au sio bwana? Kwani mwalimu hawezi kumfundisha mwanafunzi hawezi kumfundisha mwalimu?
Anamfundisha.
Sasa no mwanafunzi akikufundisha wewe mwalimu utasema kwa nini unanifundisha?
Jamaa bana.
Bwana.
Bwana, haya nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Hamna noma brother.
Sawa. Kuna mtu mwingine pia naye anajaribu kuangalia hapa gazeti la Champion na gazeti la Mwanaspoti. Heshima yako mzee wangu.
Salama bana, habari ya asubuhi.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Charles Marandu.
Charles. Tumeona gazeti la Mwanaspoti na Champion. Mwanaspoti wanasema Yanga mechi 4 tu fresh. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba Sport Club.
Wewe unaamini mechi 4 Yanga wanaweza wakatoa ubingwa msimu huu?
Ligi bado. Yaani ligi bado. Kwa hiyo inatakiwa hii mzunguko wa pili huu kuna timu zinashuka daraja, kuna timu zinakuja kufa na watu. Kwa hiyo mechi nne hapo wanajipa matumaini, lakini ligi bado. Si unaona hata Uingereza pale Man City na Liverpool walikuwa tofauti ya pointi ngapi? Lakini mpaka juzi pointi 3 na wana mechi wanakuja kukutana wenyewe kwa wenyewe.
Zilikuwa nyingi, sasa hivi
Lakini Man City, washabiki wa Man City tayari walikuwa wanakuambia kwamba wao ni mabingwa.
Kwa hiyo wananchi kumbe watulie.
Watulie, bado ligi bado. Yaani inatakiwa atangaze yani hizi pointi 8 abakize bado mechi 2 ligi iishe ndio aseme yeye tayari ni bingwa.
Na kwa namna ambavyo wewe unaitazama Simba imewaka sana kimataifa, inafanya vizuri. Unadhani ikirejea inaweza kuhamisha nguvu ile na kuisumbua Yanga kwenye ligi ya ndani?
Sisi tulikuwa tunapata shida Simba kwa sababu wachezaji wetu kwanza kuna ingizo jipya wameingia pale baada ya Chama na Miquissone kuondoka. Kwa hiyo timu ilikuwa inacheza bila kuelewana, kuna wachezaji wageni wameingia pale, lakini sasa hivi ukiangalia hata timu tayari wachezaji wameshaanza kuelewana na tumeshaanza kupata matokeo. Kwa hiyo hata kule kujiamini kwa wachezaji kumesharudi, ile mokari wa wachezaji wamesharudi sasa, kwamba wachezaji wameshajiamini kwamba matokeo wanapata. Kwa hiyo tutakaporudi kutoka kwenye mashindano ya kimataifa, tutakaporudi nyumbani, ligi ya nyumbani, na yani tunajiamini kwamba tutafanya vizuri.
Gazeti la Champion wao wanasema Simba ya watumia wa Morocco kuwavuruga Berkane. Na ukiangalia pia kwenye gazeti la Mwanaspoti wanasema Simba yaiba mbinu Zamalek. Mnacheza dhidi ya RS Berkane Jumapili hii. Kwa hizi ripoti zinazoripotiwa, inawezekana Simba wameshafanya shughuli za kiintelijensia kuwafahamu vizuri ili kuhakikisha wanapata matokeo dhidi ya Berkane. Unaamini hilo linawezekana kwenye ardhi ya ugenini?
Inawezekana, ndio maana hata unakuta mtu kama Chama kwenye mashindano ashiriki, lakini Chama tayari amekaa kule Uarabuni muda mrefu, miezi 6, na yuko na kikosi.
Na yupo na kikosi.
Kwa hiyo kuna vitu Chama ameenda, kocha amemchukua Chama ameenda naye kule, kuna vitu anaenda kuongeza kwenye timu. Kwa hiyo yani bila wasiwasi pale kwamba yani Simba kutafuta ushindi sana, yani tupate hata pointi moja turudi na pointi moja, tukirudi tunakuwa na pointi 5. Hapa tunakuja kutafuta draw moja na ushindi mechi moja. Tayari tumeshafuzu.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante, asante.
Sawa, wanaamini kwamba Yanga wakipata matokeo kwenye mechi 4 inawezekana wakabingwa msimu huu, wakachukua taji ambalo ninyi Simba mnalimiliki. Uanze kutuambia majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasim Abdurahmani, mzee wa dawa tiba asili.
Unaonaje wewe kama shabiki wa Simba?
Mimi nasema Yanga kwa uoni wangu, kwa uoni wao sawa, Yanga ni timu nzuri, sio mbaya. Kwa maoni yao na mazungumzo yao wanayozungumza, inawezekana ikawa na inawezekana isiwe.
Wewe kwa maoni yako?
Haiwezekani.
No.
Ligi bado.
Ligi mbichi.
Ligi bado mbichi. Kwanza mzunguko pili ndio mzunguko wa ubingwa. Mimi nimetoa sare mara 4, nimefungwa 2.
Wao
Na nina uwezo wa kuwapita. Nina uwezo.
hawajafungwa lakini.
Hawajafungwa, wametoa draw moja, wameanza kulalamika. Mimi sijalalamika. Malalamiko yao kwamba Simba anazidishiwa dakika akicheza, amecheza na Mbeya Kwanza kazidishiwa dakika zimezidi. Je, wao na Mbeya City tumewauliza kwamba kipindi cha kwanza wameongezewa dakika 5, kipindi cha pili dakika 7, aliongezewa Mbeya City au Yanga? Na dakika zinapoongezewa pale ziko ndani ya dakika 90.
Sawa. Wewe unaamini msimu huu nani anakwenda kuchukua bingwa?
Mimi nasema Simba Yanga kama jana wameshinda, wanatangaza kwamba wamepewa ng'ombe, Mayele kapewa ng'ombe. Inawezekana ikawa ndiyo kombe lao.
Eh?
Inawezekana ikawa ndiyo kombe lao.
Wewe yule Mayele yule haumuhofii maana anatetema.
Hawezi kushindana, ile ni zawadi wamezoea wao, wanakula dagaa na ugali. Mimi nakula bata na kuku kutoka Ulaya.
Eh bana. Kwa hiyo kumbe yule ndio kombe lao wananchi.
Inawezekana hilo ndio kombe lao la ligi ninalo mimi mwenyewe.
Ila la ligi?
Watakuja kuiba labda.
Mimi nakushukuru sana.
Tunaanza nao kwenye FA. Niko kimataifa huko. Natikisa. Jumapili.
Na Jumapili wewe unaamini unampiga mtu?
Naamini nampiga mtu. Nampiga au draw. Nachokitafuta mimi ni kumpiga na draw. Napita kimataifa. Sasa yeye anakwenda namchukua kwenda naye kule, anachezea hapa na nje. Yeye yuko wapi? Wale waliowachukua Vita wachezaji ndio wale niliowapiga nje na ndani. Kwa hiyo siwaogopi. Maana nimekutana nao, walisema mimi mbovu mzunguko wa kwanza. Waliomba poa mpira uishe.
Mimi nakushukuru sana mzee. Asante sana.
Kwa hiyo namuombeni mzidi kututembelea. Mimi Yanga wala siwaogopi wala si nini, wale ni watu wa kawaida, ndio kawaida yao.
Asante sana mzee wangu.
Asante, karibuni sana.
Asante. Tumepata walau maoni mawili matatu kuhusiana na magazeti ambayo yameandikwa kwenye vichwa vya habari vya leo. Kwenye magazeti ya michezo tumeona gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Champion. Na kutokea hapa maeneo ya Ubungo, Dar es Salaam, mimi ni mwamuzi wakati Oscar Nixon Nkembo. Hii ni Mpenja TV. Endelea kuwa karibu na sisi ili kuhakikisha unapata mambo yote mazuri makubwa yale ya kimichezo. Sehemu pekee ya kuyapata ni Mpenja TV. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo.